Mechi hatua ya robo fainali kwenye mashindano ya AFCON ambayo iliwakutanisha Nigeria pamoja na Angola imekamilika na matokeo ni kwamba Nigeria anafuzu kuelekea hatua nyingine, huku Angola akiaga mashindano ya AFCON baada ya kuchezea kichapo cha bao 1-0 kwenye mechi hiyo ambayo ilikuwa ni ya robo fainali. Kwenye mchezo huo Nigeria walianzisha wachezaji wao wakubwa kwenye kikosi chao cha kwanza akiwepo Alex Iwobi, Lookman, Moses Simon pamoja na Victor Osimhen na kuisaidia kikosi cha Super Eagles kupata ushindi wa bao 1 na kuifanya timu hiyo kuelekea hatua ya nusu fainali. Angola pia walianzisha wachezaji wao wakubwa wakiwemo Gilberto Mabululu, Grayson Dala pamoja na kapteni wao Freddy, lakini bahati haikuwa kwao na wanaaga mashindano kwenye hatua ya robo fainali. Angola wameonyesha kiwango kizuri kwenye mechi hizi za AFCON tangu kwanza, lakini pia Nigeria wao walionyesha kiwango kizuri tangu mashindano haya ya AFCON yalipoanza na bado wanaendelea kuonyesha kiwango kizuri, hivyo watakuwa wakisubiria mtu wa kucheza naye baada ya mechi ambazo zitaendelea kuchezwa leo na kesho. Mechi inayokuja ni mechi kati ya Congo dhidi ya Guinea ambayo itapigwa majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na hii inakuwa ni moja kati ya mechi kubwa sana kwa sababu ukiangalia Congo wao walikuwepo kwenye kundi moja na Tanzania na wao ndio wamebaki kwenye mashindano ya AFCON ukiachia timu zote ambazo zilikuwepo kwenye kundi lile. Nazungumzia Tanzania, Zambia pamoja na Morocco. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, burudani na maisha kupitia hapa PMTV masaa 24.